Wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kile ametaja kuwa kupotosha jamii za Kisii, Wakamba na Waluhya kwa miaka mingi ili kumuunga mkono kisiasa bila kuwapa uwakilishi muhimu wala kutetea matakwa yao. Akizungumza katika mkutano na Wakenya wanaoishi ughaibuni uliofanyika Anaheim nchini Marekani, Gachagua amesema kuwa Raila hana nia ya kuchukua majukumu ya uongozi bali hutafuta nafasi ya kufanya mazungumzo ya kugawanya mamlaka bila kuwajibika. Aidha, ameongeza kuwa jamii za Kisii, Kamba na Luhya hazijafaidika kwa kumuunga mkono Raila na sasa zimegundua hila zake, na sasa jamii hizo zimeungana katika kuhakikisha utawala bora unapatikana nchini na kupinga utawala wa Rais William Ruto.
This cousin movement is the greatest thing to have ever happened in Kenya, because our cousins have been misused by Raila for a long time. Long, long, long time. Every election cycle, he has been mobilizing my cousins and mobilizing all those cousins and cheating them that he's taking them to Canaan. And because people love Canaan, my cousins fell for it for many years. The minute he gets there, he doesn't intend to be president. He has no such intention. He's not interested. He likes power, but with no responsibility. He doesn't want to take responsibility. And all cousins, all in-laws, all the people of Kenya are one family now. And all the people of Kenya now are cousins opposed to abductions and extrajudicial killings, and they are all speaking the same language.
Na mbali na taarifa hiyo.